Walwalidatu yurdana auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa. Na wanawake wazazi waliozaa yurdana auladahunna, watanyonyesha watoto wao haulaini kamilaini, miaka miwili iliyokuwa ni kamili, liman arada an yutimma radhaa, kwa yule ambaye anataka kukamilisha uzazi. Ilivyokuwa awambie walwalidatu ardana, ayuha alwalidatu ardana, nyonyesheni amri. Lakini kwa sababu tayari wametii, kawaambia mutanyonyesha. Kwa hivyo ukitaka ukamilifu wa unyonyeshaji ni miaka miwili kamili. Mimba ambayo muda wake mfupi, muda mfupi wa mimba ni miezi mingapi kwa mujibu wa sheria? Na miezi 6, wengine wanasema 7. Kuna ushahidi wowote shekhe? Na kwa sababu majuzi nililetewa swali, jamaa ananiambia bwana, jamaa yangu kajifungua nini, kaoa, lakini baada ya miezi 6 tu kapata mtoto, ni nini hukumu yake? Nikamwambia ni mwanawe huyo, mwanawe, kwa sababu tunavyojua sisi miezi 7. Nikaambia kisheria ni mwanawe. Naam. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Tumemuhusia mwanadamu kwamba awatendee wazazi wake wawili wema. Kwa nini? Kwa sababu mama yake kambebea mimba hali ya unyonge na akajifungua hali ya unyonge, sawa. Wa hamduhu, na mimba yake, wa fisaluhu, na mpaka kumwachisha kwake kunyonya muda gani? 30 shahra, miezi 30. Mimba mpaka kujifungua ni miezi mingapi? Miezi 30 kamili, sawa. Aya hii hapa tuliyosoma kabla ya Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema walwalidatu yurdana auladahunna haulaini kamilaini, na wanawake wazazi wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili, liman arada an yutimma radhaa, kwa yule ambaye anataka kukamilisha nini unyonyeshaji. Miaka miwili ni miezi mingapi? Miezi 24, sawa eh? Kunyonya nini mimba mpaka kujifungua ni miezi mingapi? Miezi 30. Mimba mpaka kujifungua ni miezi mingapi? Miezi 30. Sawa? Miezi 30. Miezi 30 toa miezi 24 ya kunyonyesha, inabaki miezi mingapi? Kwa hivyo mimba udogo wake ni miezi 6. Iwapo umepata mtoto baada ya miezi 6 tokea ulipooa, basi mtoto huyo kisheria ni wako. Mbegu fupi haziko jamani. Hiyo ni mbegu, wewe hesabu ni mbegu fupi hiyo. Na sasa kama humtaki, haya ni masuala mengine, inshallah wakati wa masuala utakuja kuuliza Sheikh, kwa sababu sio mada yetu ya leo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.